Tuingie katika dhuluma. Dhuluma. Dhuluma pia huitwa udhalimu au pia ni mateso. Kwa hivyo dhuluma katika hadithi hii ya Sabina, kwanza tunaona kuwa Sabina analimbikiziwa kazi nyingi na Yunuke. Au unasema analimbikiziwa kazi nyingi na Yunuke. Pili, anawaleta ng'ombe ili awakame. Anaandaa chajio. Anaandaa chajio. Udhalimu mwingine ni kabla ya kwenda shule anapaswa kuwakama ng'ombe. Anapaswa kuwakama ng'ombe, kupeleka kisozo shambani na kuuza maziwa katika soko la Itumbi. Kwa hivyo dhuluma nyingine, kabla ya kwenda shule lazima awakame ng'ombe, kupeleka kisozo shambani na kuuza maziwa katika soko la Itumbi. Kisozo ni nini? Ni? Eh? Kinyesi cha ng'ombe ni kinaitwaje? Pia dhuluma nyingine ni kuwa anafika shuleni saa 3:30 kwa sababu ya kazi za nyumbani. Kila wakati hufika saa 3:30. Hiyo ni dhuluma kwa sababu haki moja ya mtoto ni masomo, si ndio? Na ukifika saa 3:30 si umechelewa shuleni. Pia dhuluma nyingine ni binamu zake wanamtumatuma na kumtumikisha, wanamtumatuma. Si unaambiwa? Tunaambiwa kwenye kitabu Sabina hili. Sabina, tusome sehemu hiyo. Wanamuongezea dhiki, yani wanamtumatuma.
Walikuja nyumbani kulaza damu na kumgeuza Sabina kijakazi wao. Kuanzia machweo hadi machweo hawakufanya kitu isipokuwa kupumua na kumwita Sabina awafanyie hili au lile. Wimbo wa likizo zote ulikuwa, Sabina njoo, Sabina nenda, Sabina leta, Sabina kimbia. Alimradi kila kiumbe alimtegemea Sabina kumfanyia jambo fulani.
Endelea, endelea, kuna hoja nyingine.
Binamu yake mdogo, Mike, aliyesoma katika shule ya msingi ya bweni ndiye tu aliondokea kuwa na utu. Aliambatana na Sabina kwenda machungani ili wapate kusaidiana na Sabina kuwaangalia ng'ombe. Alizoea kubeba vitabu vya kudurusu ambavyo walidurusu na Sabina wakiwa katika kazi yao ya uchungaji.
Endelea.
Japo kuandamana na Sabina kulikuwa kinyume na amri, Mike hakuona ugumu kuivunja tena na tena.
Dhuluma nyingine ni kuwa Sabina anakwenda machungani ilhali binamu zake wa shule ya upili hawafanyi lolote. Sabina anakwenda machungani, si anapeleka ng'ombe machungani, ilhali wale ni wa shule ya upili na watekelezi hayo. Tukamilishe ndio niende. Pia dhuluma ya Sabina, Sabina anasoma shule ya kutwa ilhali binamu zake wanasoma shule za bweni. Si hata Mike anasoma shule ya msingi ya bweni. Kwa nini hawakumpeleka Sabina? Hiyo ni dhuluma.
Sabina anasoma shule ya msingi ya kutwa, lakini binamu zake wamepelekwa katika shule ya bweni. Yunuke anamtukana na kumcharaza bakora Sabina. Anamtukana na kumcharaza bakora Sabina akidhani kuwa ana barua ya mwanamume, kumbe ni ile barua ya mwalimu mkuu, si ndio? Akidhani ana barua ya mwanamume. Dhuluma nyingine ni Yunuke kutaka auze maziwa kabla ya kwenda mtihani. Yunuke anatakiwa kwenda kuuza maziwa kabla ya kwenda kwenye mtihani. Pia dhuluma nyingine alikuwa anataka kumuoza Ombati, anataka kumuoza Sabina akiwa bado darasa la saba, darasa la nane samahani. Anataka kumuoza akiwa mdogo. Dhuluma nyingine ni Ombati na Yunuke waliamini kuwa Sabina angefaulu masomeni kama mtoto wao Mike.